Kwamba hatuna wodi ya wanaume na vile vile wodi ya wanawake na yenyewe ni ndogo, haitoshi. Kwa hiyo kama wadau wanaweza kutusaidia, basi watusaidie tukapata hata wodi ya wanaume na wodi ya wanawake, kituo kinaweza kaa vizuri na kikahudumia wateja katika mfumo unaotakiwa kuhudumia. Finishing yake inahitaji milioni 20 kukamilisha.
Ndiyo.
Changamoto zilizopo ni fedha, sababu hapa tulipofikia nadhani kuanzia kesho wanawezeka, lakini baada ya kuwezeka na kuweka milango litaishia hapo hapo, fedha zitakuwa zimeshaisha. Sababu jengo hili tulikuwa tumelitengea milioni 28. Kwa hiyo tukishafunika hapo fedha zitakuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo changamoto tutakayobakiwa nayo ni kwenye umaliziaji.
Kwa sababu wanafunzi wana bima ya afya, kwa hiyo watakuwa wanatibiwa moja kwa moja hapa kuliko ambavyo wamekuwa wakihangaika kwenda kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo ambaye atakuwa anatoka nje ni yule ambaye atakuwa amezidiwa zaidi nje ya uwezo wa zahanati yetu. Na kwa kuwa na kituo cha afya cha Nyankumbu kiko karibu, kwa hiyo tunaamini hapa wataleta daktari na nesi. Bahati nzuri nesi tunaye, unaona? Kwa hiyo watatibiwa hapa moja kwa moja, lakini ambaye atazidiwa zaidi basi ndiye atakuwa na uwezo wa kwenda nje.
Wanafunzi wote wana bima ya afya.
Wengi karibu robo tatu wote wana bima ya afya.
Kwa wale ambao hawana bima ya afya sasa itakuwaje?
Tunaendelea kuhamasisha wazazi wawakatie. Tunataka shule nzima wote wawe na kadi za bima ya afya. Ndio. Kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita.
Taarifa tu kama alivyosema mkuu wa shule, imebidi hili swala tusimamie pande zote mbili, kwamba tunasimamia serikali ya mtaa lakini pia na shule. Serikali ya mtaa imetubidi kusimamia kwa sababu fedha zile zinaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti ya serikali ya mtaa. Kulingana na utaratibu tu, mwalimu nadhani anafahamu kwamba fedha walisema zikiingia kwenye akaunti ya shule huwa zina milorongo mirefu, sijui kunakuwa na nani.
Kwenye fasi hakuna mradi wa ujenzi, kwa hiyo ndio maana zilipita huko.
Kwa hiyo tumeshirikiana vizuri kama alivyosema mkuu wa shule, na kama nilivyosema kwamba sisi tuko kwenye kamati ya mapokezi, vifaa vyote vipo.
Ndio.
Yaani hapa tunawasubiri tu mafundi watukabidhi jengo na mambo mengine sasa. Yaani unaposikia vifaa viwe vya umeme vipo, yaani mpaka na taa, mpaka na balbu zipo.
Vya maji, vya taa, kila kitu.
Kwa jina naitwa Agnes Mashaka, nasoma form 6 PCM. Ningependa kuishukuru serikali kwa sababu imeweza kutusaidia kutuletea huduma hii ya afya karibu, tumepata hospitali yetu. Napenda kuishukuru sana. Maana kipindi cha nyuma kabla hatujawa na zahanati hiyo tulikuwa tunahangaika sana. Mara ikitokea hata mwanafunzi anaugua usiku hadi tuite magari yaje hapa yamchukue ndo apelekwe hospitali. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sasa hivi na hata wadogo zetu ambao tutawaacha hapa shuleni watasoma vizuri kwa amani, kwa maana wameshapata huduma karibu. Hata kama mwanafunzi akiugua usiku itakuwa ni rahisi yeye kupata matibabu.
Pensia Charles Gerevazi, mwanafunzi hapa Nyankumbu, nasoma form 6 combination ya CBG.
Hata hospitali yenyewe tuangalieni.
Naishukuru sana serikali kwa kwamba tusogezea huduma ya hospitali hapo pembeni. Naweza kuwa ni rahisi sana kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanahangaika. Hasa kipindi cha mvua watu walikuwa wanahangaika sana vifua.
Kwa ilikuwa nyumbani hamna, tulikuwa CBG.
Kwa hiyo kuja kumtoa mtu mwenye kifua kumfikisha hospitalini ilikuwa inaleta shida kidogo. Lakini kwa sasa hivi tumepata hospitali hapa karibu, tunashukuru sana serikali na tunaahidi hata na sisi kujitahidi kwenye masomo yetu kwa sababu hata serikali yenyewe inatujali tusogezea huduma.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.